Tiana Kosa Mwambumbuli, mamake mdogo wa Nemes niliyemfuata. Mimi cha kwanza nawashukuru tu wapendwa, nawashukuru waandishi wa habari, naishukuru serikali yangu kwa sababu imeniletea mtoto. Sina mengi ya kuongea baba zangu. Mimi nasema tu asante kwa sababu mmeniletea mtoto. Sikuwa na uwezo wa kusema mimi ningembeba kule, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu serikali imesaidia, imeingilia kati. Mimi nasema tu asante, sina mengi waandishi wa habari. Mtoto wangu kweli nitamkumbuka kwa mengi, kwa sababu mtoto wangu alikuwa mkimya, mpole, alikuwa hana makundi, na ni kweli alikuwa na nia ya kusoma, na alikuwa muda wote ni kusoma. Alikuwa hana mambo mengine zaidi ya kusoma yule mtoto. Kwa kweli ni pigo kubwa. Mamake ametuachia ni mtoto mdogo sana, lakini kwa mapenzi ya Mungu tunashukuru mpaka amefika hapo. Na elimu ameitafuta kwa shida, kwa malezi ya ukiwa, bila baba bila mama, maana amelelewa na mlezi ndo alipokea lile jukumu. Tunamshukuru sana hata yule baba aliyemlea, kwa sababu alisema niachieni majukumu, mimi nitamlea madam atakapoamua kufika mimi nitamfikisha. Na ni kweli tunasema asante baba, amemfikisha alipoamua kufika yeye, na mauti umemkuta wakati anaitafuta degree. Tunasema asante kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Mimi niliongea naye kwa mara ya mwisho alivyokuja kugombea ubunge. Amefika Ethiopia akanipigia simu, nikaongea nikasema asante Mungu amefika. Akasema tunasubiri ndege ya kwenda Dar. Alipofika Dar napo akanipigia simu nikasema asante. Sasa hayo mengine mimi ndo nikawa simpati, namtafuta kwenye simu simpati, lakini sikujua kwa sababu gani. Ndio hiyo nakuja kusikia kusema alikuwa anagombea ubunge, nikajua basi alikuwa busy. Mpaka muda nikaja kumuona kwenye sehemu fulani kwenye picha, lakini nilipoanza kumtafuta ikaonekana ameshaondoka. Kwa hiyo ndio sikuonana tena na sikuongea naye tena.
Mimi kwa jina naitwa Andrew Edward Mwandenuka, nikiwa kama mjomba wa marehemu Nemes Raymond Tarimo. Kwa kifupi, nimepata kwa masikitiko sana taarifa ya kifo chake. Nemes sisi kwetu alikuwa tegemeo kubwa sana. Yaani toka alivyoanza darasa la kwanza, matunda yake tulikuwa tunayaona jinsi kila anavyoenda kuanzia darasa la kwanza, la pili, la tatu, alikuwa anaenda vizuri. Kwa hiyo na sisi tukaa kama tegemeo letu na tulikuwa tunamtegemea sana, na ndio maana tulikaa kupigana naye bega kwa bega ili angalau ndoto zake ajatimize, mpaka ikafikia hatua akafika huko Afrika, huko Urusi. Taarifa ya kifo cha Nemes tulizipata kutoka kwa marafiki zake. Baada ya kupata kwa marafiki zake hatukuziamini. Zilikaa kwanza tunahangaika kwamba hizi taarifa ni za kweli au za uongo. Ikabidi tutumie mbinu mbadala kwamba wewe uliyetoa taarifa hizi hebu zipeleke ubalozini ili tujue, je, hizi taarifa ni za kweli? Baada ya kuzipeleka ubalozini ndio ikathibitisha kwamba hizo taarifa kweli ni Nemes mwenyewe aliyefariki. Ndugu mtangazaji, Nemes sisi alienda kusoma. Hizi habari za kwamba alikufa kia vitani tulikuja kuzipata hata sisi baada ya kutokea kifo chake. Kufuatilia zaidi ndo tukaja tukakuta kwamba kulikuwa na makosa alitendeka, akafungwa. Alivyofungwa ndo ikaja ikatokea wale jamaa akaja kuwachukua kuwapeleka kwenye vita. Ila sisi kama sisi hatukulitambua hilo kwamba Nemes alienda kupigana au alijiunga na vita.
Nemes ni mdogo wangu, mama yangu na mama yake wamezaliwa. Namfahamu Nemes toka utoto wake. Tumekuwa wote Dar es Salaam. Ni mdogo wangu ambaye alikuwa ni mtoto mtiifu, alikuwa hana mambo makuu, alikuwa ni mpole. Kwa kweli familia tumepata pigo ambayo hata hatujui tunalizibaje ili pengo ambalo tumelipata. Mamake Nemes alifariki mwaka 2006. Baba yake mzazi naye Nemes alifariki mwaka 95. Kwa hiyo Nemes kwa mama yake ni mtoto pekee, alizaliwa peke yake, ila upande wa baba yake ana wadogo zake watatu.